Online TV.
Naam, nikukaribishe mpenzi mtazamaji, na kama unakumbuka siku za nyuma Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kilisema 2025 kama tume huru ya uchaguzi haitokaa vizuri ama kwamba haitoundwa kwenye muundo ambao wao wanautaka, basi hawatoshiriki uchaguzi. Lakini hivi karibuni Mheshimiwa John Mrema ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano amesema kwamba wao kama CHADEMA hawajasema kwamba hawatoshiriki, bali wamesema uchaguzi hautofanyika. Na akizungumza mkurugenzi huyo wa mawasiliano na itifaki wa mambo ya nje ya CHADEMA John Mrema amesema bila ya kuwepo kwa tume hiyo ni kupotezana wakati, hivyo wakati sahihi utakapofika chama hicho kitatangaza utaratibu utakaotumika. Msimamo wetu na huwa tunahesabu sana maneno, hatujawahi kusema hatutoshiriki, tumesema uchaguzi hautofanyika. Na ameongeza na kusema kwamba mpaka sasa msimamo wetu ni kwamba ni lazima serikali ijue uchaguzi unaosimamiwa na tume jinsi ulivyo, ili muundo wake huu uchaguzi CHADEMA hatuoni kama ni busara kwenda kushiriki. Aidha amesema CHADEMA imewahi kuipeleka serikali katika mahakama ya haki kupinga tume ya uchaguzi na kushinda kesi hiyo, lakini serikali haitaki kufuata maagizo ya mahakama. Amesema hayo mkurugenzi wa mawasiliano, itifaki na mambo ya nje ya CHADEMA Mheshimiwa John Mrema, na haya alifanya katika moja ya mahojiano na kipindi cha TV ambacho kinarushwa katika mitandao mikubwa sana, na akazungumza mambo mengi ikiwemo ili suala la uchaguzi 2025 na kusema wao kama CHADEMA, kama tume haitokaa vizuri hawatoshiriki ama hawatoweza kuruhusu uchaguzi ukafanyika mpaka tume itakapokaa vizuri. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Lawrence Raphael. Asante.